Na zaidi ya wasichana 55 kutoka eneo la Kuria Mashariki wamenusuriwa na shirika moja la wanawake la Gesonso na kutibuliwa kwa mpango kuwakeketa kwa lazima.
Licha ya serikali na wadau mbalimbali kuwekeza katika kupambana na ukeketaji, wasichana wachanga na ndoa za mapema, hali ni tofauti kabisa katika eneo la Kuria. Itikadi hii bado inaendelea.
Unajua hapa kwa Keraka, hapa mahali tuko, hapa mahali tuko sisi, hapa ndio FGM inafanyika zaidi na zaidi. Hapa ndio mambo na FGM iko nyingi sana. Hapa ndio wazee wa kimila, hapa ndio kila kitu.
Wasichana kadha katika eneo hilo wameokolewa baada ya mpango wa kuwakeketa kwa lazima kutibuliwa. Wasichana hao wakati ya umri wa miaka 8 hadi 12 walikuwa wanatarajiwa kuvushwa kwenda nchi jirani ya Tanzania ili wakeketwe.
Sisi tumekataa katakata, hata kama tutalazimishwa na nani, tutatusiwa na wengi, lakini bado tutasimama na tutetee haki yetu.
Kupitia mwenyekiti wa kikundi cha Goseko Bi Susan Matinde, anasema ukeketaji wa wasichana katika eneo la Kuria limekuwa donda sugu na mara kadha limechangiwa na umaskini na upungufu pamoja na ukosefu wa uhamasisho miongoni mwa jamii.
Kitu ambacho kinafanya FGM inaendelea sana ni umaskini, kwa sababu huku wanataka mtoto atahiriwe, aolewe, alete mali ng'ombe, kwa sababu kuna familia nyingi sana ambazo hii mambo na FGM mtoto anataka aenda akatwe ndio akuje aolewe. Na sana sana saa hii muda huu watoto wetu wanakatwa na miaka 12, miaka 11, miaka 8, miaka 9. Na wakati unajua mtoto amekatwa, wakati wa mama tuna dansi njiani tunamwambia over, umekuwa mtu mkubwa. Umekuwa mtu mkubwa, hata mzee atasimama na wewe, ongea na wewe. Wakati tumeenda kusaidia mtoto, huyo mtoto asitaidiwe, unakuta mtoto ameenda Tanzania, ameenda amekatwa na anaishi hapo mpaka siku ya mtoto anarudi, huwezi jua kama amekatwa ama hajakatwa, ako mtu mzuri. Sababu hata boda inatuumiza sana sisi kama wamama wa Goseso.
Lawama zikilimbikiziwa wazee wa jadi katika eneo la Kuria ambao wamekuwa wakipongeza shughuli hiyo wakidai ni mila na itikadi ya jamii ya Wakuria, huku wanaokataa wakitelekezwa. Nao wanasiasa wanalaumiwa kwa kupuuza hali hii.
Hiyo viongozi pia wanachangia hii maneno ya dhulma, haswa hii FGM wanachangia sana, maana unapata viongozi wengine ili wapate kura, maana hii ni kitu ya historia na ni tamaduni, ili wapate kura wanaenda kichini chini na kuambia wengine kwamba tutakubali. Hata tunapata mara nyingine wanapewa pesa, wanapatia wao wana practice pesa, wazee wa kimila pesa ili wawasupport katika siasa. Pili, pia wanasupport hizi familia maboma ambazo zinafanya hivi kuwanunulia vitu za sherehe. Unapata sasa hao wengi wanachangia sana.
Shughuli za kuwasaka waliokuwa wakitaka kuendeleza ukeketaji huo bado zinaendelea. Willy Lusige, KTN News.
Mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuungana nasi kwa taarifa za KTN leo wikendi. Tunakomea hapa. Mola akiridhia, tukutane tena wikendi ijayo. Jukwaa hili naliachia Linda Ugutu na